Habari ndugu yangu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa akaunti hii ya TikTok, ningependa kusema na wewe kwamba kuitwa MTAG, kuitwa Mroma, si kuitwa yani mdini wowote ule, si kwamba mtu umeshafika mbinguni, si kwamba ndio mwisho wa maisha kabisa, au ndio dini bora kuliko zingine, au watu wengine hawasali. Hapana. Kila mtu anamtafuta Mungu wake. Yaani kila mtu ana Mungu wake. Kuna mwingine ana Mungu wake ambaye anaitwa ni Lucifer, mwingine Mungu wake ni Mungu aliye hai. Kwa kila mtu ana Mungu wake. Kwa hiyo ni jambo baya sana kudharau wengine au kuona wengine si watu au kuona wengine au yani kuona wengine hawasali au kuona wengine hawana imani fulani, hawana imani fulani. Ingawa zipo dini ambazo au dini au makundi fulani ya kiimani ambayo hayafungamani na imani ya Kristo Yesu, hayafungamani na Kristo Yesu, lakini lengo kuu la kusema hivi ni kwamba tupendane watu wote, tuheshimu kila mtu, lakini penye uovu basi ni sehemu ya kukemea na kuelezana kwa upendo, si kwa maana ya kuchukiana kabisa. Maana kanisa siku hizi kuna kuchukiana. Mfano mimi ni MTAG au ni MWGT, nasema usiende kwa ministry, huko ni mashetani na nini, mambo kama hayo yanapoteza utukufu wa Mungu na sura ya kanisa la Mungu au sura. Kanisa kwanza nini? Kanisa sio jengo au limjengo lile. Kanisa ni watu. Kwa kusema kanisa, Yesu haji kuchukua vimajengo au vimadini fulani fulani. Anakuja kuchukua watu waliojitakasa, watu walio safi ambao wanamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, nipende kukuambia zaidi kwamba mwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuwa yeye ndio njia ya kweli na uzima, ili upate raha nafsini mwako. Pamoja na hayo, mkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuliishi neno la Mungu na kusoma neno na kufuata mafundisho ya kimungu. Usisubiri kama mtu kwa kusomea Biblia, soma mwenyewe. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Ukimkubali yeye utapata amani. Mungu akubariki sana.